E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nimekuja Kigamboni Fullshangwe na hii ni kwa mara ya pili nakuja kwenye hii site. Nilikuja kwa mara ya kwanza ambapo nilikuja kufanya survey kuangalia mapungufu ambayo yaliyopo kwenye hii project. Kwa kifupi ni kwamba hii ni project ambayo mimi nafanya muendelezo. Kwa kifupi, ni project nimeikuta ikiwa imeshajengwa, kuna nyumba mbili ambazo ni nyumba za familia kwenye compound moja, na kidogo fundi ameweza kufanya anachokifanya. Mimi huaga, uzuri ni kwamba sijaumbwa kwa ajili ya kukosoa tu, na huwa anatoaga congratulation fundi anapofanya vizuri, huaga natoa saluti zake, na sehemu ambapo amezingua kibinadamu ama kiufundi huaga pia anasemaga mapungufu mbalimbali, kwa sababu mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Sio kwamba kila kazi ninayoifanya inakuwa ni safi. Kuna kazi nyingine pia na mimi kibinadamu kunakuwa kuna mapungufu yangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuvumiliane, ndo wanadamu, na kila mtu ana sehemu ambapo anaweza akafanya, lakini kuna sehemu hawezi kufika na kuja mtu mwingine anafika na anamaliza. Kwa hiyo sio mbaya wala hakuna ubaya. Kikubwa ni tu unapofanya kazi na bosi, hakikisha hata kama jambo limekushinda muachane vizuri, yani kusiwe tena na misunderstanding na maugomvi na nini. Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi sana mimi huwa nasisitiza. Sasa hii nyumba ukiitizama ama hizi project, kwa nini nazionyesha? Kwa sababu kwanza, mafundi wenzangu, watu ambao mnapewa dhamana, mnapopewa dhamana za kuhakikisha mnatakiwa mfanye jambo zuri kwenye nyumba za watu, basi mfanye kitu ambacho ni the best, kwa sababu nyumba mwisho wa siku mtu anatarajia aweze kuishi kwa mahali pazuri. Kwa hiyo ukimfanyia vitu vya tofauti, maana yake una mdisappoint na anakuwa hayupo comfortable kukaa kwenye nyumba yenyewe. Huyu ni mteja ambaye hayupo Bongo, yupo nje na alimwamini mtu ambaye yeye amemfikisha hapa ambapo alipofika. Si pabaya, narudia tena, kiufundi ni the best, amefanya vitu vizuri. Arrangement, kitu ambacho ameferi ni arrangement. Ukitizama hili ndio geti kubwa, geti ambalo unaweza ukaingia na ukafanya kila kitu. Sasa kitu ambacho ameferi fundi mwenzangu ama mtu aliyepita ni kwenye geti, lakini pia na mambo mengine nitaenda nitayaeleza, afu mimi nitayafiksi. Lengo na dhumuni upate before na after, namna ambavyo tulivyoanza kazi zetu. Kwa hiyo kwanza kwenye geti ameferi. Ukiangalia hapa hii nyumba lazima kuna ngazi ambazo zitakuja. Hizi ngazi zikija, assume ngazi sasa hivi hii nyumba ni kubwa, ngazi zitashuka zitakuja labda mpaka usawa huu. Imagine gari inaingiaje, inapaki vipi? Kwa sababu gari inatakiwa zipaki mpaka kule. Kwa hiyo hapa ilitakiwa iwe njia ya gari, ambapo kwa sasa hivi kimsingi kabisa hakuna tena njia, kwa sababu ukileta ngazi ukizivuta tu mpaka hapa, maana yake utapita pita vipi kwa huku? Maana yake huwezi tena kupita, kunakuwa kuna kichochoro kidogo sana. Kwa hiyo ni kosa namba moja, kwa maana hii nyumba isingekaa upande huu, aidha isingekaa upande huu au asingejenga nyumba ya ukubwa huu, yani ange balance vipimo walau nyumba ifike kwenye isogee nyuma kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hizi nyumba zote mbili zinafanana sababu hawa ni ndugu, kwa ni nyumba ambazo zote zinafanana, hii na hii yote ni the same. Sasa hapa kuna nyumba hii sijabeba leo ramani kutokana na tunachokifanya, lakini nadhani content inayofuata nitabeba ramani uone muonekano wa hii nyumba inavyoonekana. Ni bonge moja la nyumba, ni jumba fulani zuri sana, ni jumba ambalo lina muonekano kwanza, sio nyumba za kibongo bongo sana sana. Hii ramani yake ni nyumba fulani za mbele mbele. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina muonekano wa kutosha sana, lakini imekosa view nzuri kwa sababu ya nyumba hii hapa ambayo unayoiona. Yaani nyumba hii imejengwa imeficha kabisa muonekano wa nyumba hii. Kwa hiyo nyumba hii ambapo itakiwa ionekane kwa hapa barazani inakosa muonekano, view yake haionekani kwa sababu ina giza, imeletewa giza na nyumba hii. Kwa hiyo kimsingi kabisa huyu fundi alitakiwa nyumba hii hapa ailete upande huu, yaani hii baraza ambayo mnaiona hii hapa ilitakiwa ikae kwa kule na lile geti lile likae kwa kule, yani ile geti lile pale likae upande wa kule. Kwa hiyo ukiwa unatokea kule, maana yake ulitakiwa unaifesi ile baraza ya kule ambayo kwenye ile nyumba ambayo sasa hivi imepauliwa. Nadhani ni arrangement tu amechemka hapo. Na tukija kwenye masuala mazima ya ufundi, humu ndani kuna vitu ambavyo ameperform, kwa sababu mimi sasa hivi nakuja kumalizia hii hapa ambayo yeye ameiacha.
Hapa kuna zoezi zima la ngazi kama nilivyozungumza pale, kwa maana ya ngazi pia hapa, hata ukiweka ngazi zetu zile za uvungu, maana yake tutaweka, lakini hatuipati ile view, kwa sababu hivi vitu hapa ndo reception naweza kusema. Mtu anapotokea getini kule, yani akiwa ana face baraza, at least ndo anaanza kuona nyumba na design yake iko vipi. Lakini kwa hapa hivi maana yake huwezi kuona, utaona tu hapa hichi ki partition hiki hapa kidogo ambacho hakina maana yoyote, lakini hii maana yake ndio itakiwa ifesi na ionekane vizuri. Na tukiingia ndani maana yake tutaweka ngazi. Sisi hapa tumekuja, maana yake tutaweka ngazi, na sasa hivi tutaanza kupiga plaster, ndio vitu ambavyo vilivyotuleta. Tutafanya skimming, tutaweka gypsum board. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tutakavyovifanya. Na tukija ndani kwenye swala zima la ndani, kuna mapungufu kidogo ambayo yapo pia, narudia tena ni ya kibinadamu, kwa sababu nobody is perfect. Narudia tena nisimkosoe sana, na mimi na mapungufu yangu pia. Hii nyumba ukiitizama inavuja, ndio kitu ambacho mara nyingi huwa nakizungumzia. Hii nyumba ina gata ya pembeni, gata yake ni ya pembeni. Nadhani tulivyokuwa nje kule uliona, yani maji yake hayana gata ya bomba, ina gata ile ya concrete gata, lakini si hidden roof, ni gata lile la pembeni. Sasa lile gata la pembeni, hakikisheni kwenye hizi nyumba before ya kupiga bati, unatakiwa ile gata kwanza uifanyie finishing yake, uweke plaster ya waterproof, alafu uweke na tiles, kwa sababu mvua ikinyesha, umeona ukutani kule kuna kote kunatengeneza maji. Kwa hiyo yale maji mwisho wa siku yanachurizika, yanakuwa yanaleta madhara kwenye gypsum, na mwisho wa siku gypsum linakuwa linaloa. Lakini tukiachana kwenye gata, kuna vitu ambavyo nimeviona si vizuri, takuonyesha. Hii nyumba ukikaa ndani unaweza ukaona makosa kama yale pale. Kameramani wangu njoo hapa uone, njoo hapa tuwaonyeshe wadau ili wajifunze na wenyewe. Ukiona, angalia kwenye bati kule kuna gap zile gap umeziona, yani ukikaa nje maana yake ni kama ndani unaona, yani ukikaa ndani ni kama nje unaona vitu, unaona, umeona zile matobo matobo yale. Kimsingi kabisa hakutakiwi kuwe na mwanga, yani fundi wa kupaua, jamani, mwe watu fulani ambao mnafanya vitu ambavyo ni the best. Huo mwanga unaouona maana yake ni mapungufu ya fundi kupaua, na yale magepu unayoyaona ndio yanaleta maji ndani. Sasa pale sijajua amefeli kwenye zoezi zima la nini kuweka kwenye connection pale baina ya bati na bati, sijajua ni wapi ambapo amekwama. Kwa hiyo pia hilo nalo nitakuja mimi nitalifiksi. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho hakipo sawa ambacho nikitolea ufafanuzi na chenyewe nitakifiksi. Kuna dirisha hili la jikoni ambalo kimsingi kabisa huwaga nasema kila sehemu kunakuwa na dirisha kwa sababu zake. Kila dirisha linakuwa sehemu kwa sababu zake. Hapa ni jikoni, hili dirisha la jikoni hauwezi ukalifanya likawa kozi ya pili, kwa sababu hili dirisha hapa nategemea kuwe na washing beseni. Unawekaje washing beseni hapa? Huwezi kuweka washing beseni. Kwa hiyo dirisha ya chooni at least lianzie kozi ya 4 ili uweze kupata washing beseni, na hata ukiwa unaosha vyombo unaiona view ya nje, chochote unaweza ukafanya, lakini hapa huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo la kiufundi, lakini pia ni la kuelekezana kwamba ni namna gani ambavyo mafundi wanatakiwa wajifunze. Sasa hivi nataka kameramani wangu tuende nje, tuanzie barazani, alafu tuingie ndani, nitoe information kwamba hapa ni wapi, hapa ni wapi, sitting room iko wapi, ili wadau pia waweze kuijua vizuri nyumba na ramani ilivyo na mtindo wote ambavyo ulivyo. Ni ramani nzuri, narudia tena, fundi amefanya the best, mapungufu ni machache. Anzia kule nje ili sasa tuipate view yote ya ndani namna ambavyo mikato yake ilivyo. Hapo aliposimama kameramani wangu ni barazani, na mlango huu mkubwa ndo mlango wa kuingia ndani. Ukiangalia mlango nimeupenda, mlango ni mzuri, mlango fulani wa mbao ambao uko very strong. Hendo yake iko vizuri, lakini pia lock yake iko vizuri sana. Sasa tunaingia ndani ili nikuonyeshe namna ambavyo nyumba mikato yake ilivyo. Hapa kuna korido ambayo hapa hivi kuna sitting room kubwa ya nafasi. Hapa kuna hii itakuwa ni sliding door. Hii itakuwa ni sliding door. Hapo kuna space ambayo iko wazi, lakini pia hapa nako kuna space ambayo iko wazi, inanipa access ya kuja huku na kwenda huku. Tukianzia huku, huku kuna master Hii ni master ya kwanza, ni chumba fulani ambacho kina choo chake ndani. Ni chumba fulani simple kidogo, ila nimekipenda, kina mikato mizuri. Choo chake iko hapo, lakini pia hapa napo kuna chumba ambacho na chenyewe nacho kina choo ndani, ambayo hiki ni chumba na choo chake ni hiki hapa. Hiki ni chumba na choo chake ni hiki hapa. Na ukija hapa, hii ni hapa kuna public toilet. Hii ni public toilet. Ni ramani fulani, narudia tena, ni ramani nzuri sana kwenye kuijenga, ramani nzuri sana, iko poa. Ukitoka kwenye public toilet sasa unarudi moja kwa moja kwenye hii korido, ambapo utakuja hapa ni dining. Hii ni dining, alafu huku ni jikoni ambapo nilikuja kukosoa hii dirisha la jikoni. Alafu hii ni kitchen store, hii ndo store yake, hii ndo store ya jikoni. Tukitoka hapo nakuja moja kwa moja huku kwenye upande wa pili. Kwa mpaka hapo tushapata room mbili ambazo zote zina vyoo ndani. Ukija hapo moja kwa moja tena unarudi hivi. Hapa kuna chumba single, hii ni chumba single. Alafu huku sasa kuna kimaster fulani na chenyewe nacho kina mikato mizuri, kina mkato wa elo. Ni chumba fulani kizuri, kina madirisha mazuri mawili. Ni chumba fulani ambacho ni the best sana. Alafu huku sasa ndo kuna self container yenyewe ambayo ni ya mshua. Ni chumba fulani ambacho kina kikubwa, kina dressing room ambayo ni hii hapa. Hii ni dressing room na choo chake ni hiki. Dressing room yake ni kubwa, inatosha na choo chake ni hiki hapa. Choo pia ni kikubwa, anaweza akafanya chochote kile ambacho yeye anaweza kufanya akiwa chooni. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kwa hiyo tumefika kwenye site kama ilivyo kawaida yangu, mshaiona video ya before, kwa hiyo msikilizie sasa namna ambavyo itakavyokuwa baadaye hii nyumba, kwa sababu nishakabidhiwa mimi mzee wa kuzipodoa Dr. Nyumba. Kwa hiyo niombe tu, na kitu kingine ambacho mnatakiwa mniombee, mabosi zangu, wadau wangu, mniombee sana kwa Mungu, kwa sababu nimekuwa sijisifii, lakini nimekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwenu. Nadhani nyinyi mnaona ni mashahidi wakubwa sana. Naenda sehemu nakutana na vitu vya ajabu, kesi nyingine zinakuwa kubwa, kesi nyingine zinakuwa ndogo. Kama hii ni small case, naweza kusema kesi ninazokutana nazo ni kubwa sana kulingana na mambo ambayo yanafanyika na watu ambao mnawapa dhamana. Kwa hiyo hawa watu sio kwamba na wenyewe hawaoni, wanaona naenda kwenye saiti zao kama hivi nawakosoa, na sisi ni Waafrika lakini pia ni Watanzania. Kwa hiyo mambo ni mengi Tanzania, kuna mambo mengi. Nadhani nikisema kuna mambo mengi mnanielewa. Kwa hiyo kikubwa ni kuniombea, sababu mwisho wa siku naangaliwa, natembea barabarani, lakini pia sisi Waislamu hatuamini kwenye shirki, hatuamini kwenye uchawi, lakini upo. Kwa hiyo mniombee wadau wangu, niendelee kusurvive, niendelee kutoa huduma, lakini pia msiache sana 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 kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa unanipa mimi access ya kuweza kuendelea kufanya content na kuendelea kutoa huduma kwako na kwa mwingine. Kikubwa tunatakiwa tufike, tunatakiwa tuishi kwenye mifumo ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Naitwa Mr. House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.